Muda mrefu sana hatujaonana.
Mama, John alikuwa mtu mwema sana kwangu kuhakikisha nafika hapa salama. Kidogo tunachoweza kukifanya ni kumkaribisha ndani.
Ulikutana wapi na John?
Alikuja nilipofikia.
Nilienda kwake mwenyewe mama, na wala sio kama unavyofikiria.
Unataka nini John?
Sina ninachokitaka zaidi ya kumrudisha binti yako nyumbani na kukusalimia tu.
Karibu.
Asante.
Ningependa usubiri hapa hapa nje.
Hapana, hili jambo sio la kukosa.
Sijawahi kusahau nyumba hii.
Karibu kae.
Asante.
Mama, John ni mfanyabiashara mkubwa na ni tajiri.
Ni kweli unaweza ukasema hivyo ukilinganisha maisha ya zamani kabla sijaondoka hapa. Nashukuru kwa sasa na yamudu maisha.
Kilichokurudisha huku ni biashara?
Amekuja kutembea alipokuwa anaishi zamani.
Uko sahihi Grace. Jua miaka 10 ni mingi, hivyo mtu anamisi nyumbani.
Nilidhani utapachukia hapa.
Ndiyo, lakini kama nilivyosema awali, miaka 10 ni mingi. Kila siku zinavyozidi kwenda vitu vinakuwa vizuri. Kevi vipi? Yuko sawa?
Mdogo wangu wa jambo na naendelea vizuri. Asante.
Neema amekuwa akiniambia mnafikiri nimerudi kufanya fujo.
Neema anaongea sana.
Mama, sio kweli. Baada ya zile purukushani zote, nilifikiri jambo la kufanya ni kwenda kumuona John na kujaribu kupata suluhisho.
Lakini hujui chochote.
Mama, John amekuja tu kutembea kwa muda mfupi. Najua kwa sababu yeye.
Kumbuka ahadi yako.
Sitosema chochote kuhusu hili. Ataondoka ndani ya siku 2.
Je, ni kweli?
Uko sahihi Grace. Binti yako anaongea sana. Nimekuja kwa ajili ya kutembelea marafiki. Nashukuru nimefanikisha hilo. Kwa hiyo sina muda mrefu, nitaondoka.
Mama, lakini bila kusahau, unajua John ametembea karibia mikoa yote.
Sidhani kama mama yako angependa kuyajua hayo.
Lakini nataka kujua kila kitu ambacho umefanya na kila kitu ambacho unachotaka kufanya. Neema, kwa nini usimletee kinywaji John?
Anyway,
Mzee Bodosi. Mzee Bodosi. Vipi rafiki yangu? Mbona leo mapema sana?
Unajua burudani ikizidi inakuwa foroja.
Unaenda wapi?
Enda kumwangalia binti yangu.
We, Vero akikuona hivyo atawaka sana ujue. Twende basi nikakununulia hata supu.
Ah. Supu itakata buruja yangu.
Twende bana. Alafu isitoshe, nina mazungumzo mawili matatu nataka kuzungumza na wewe.
Una cha kuniambia wewe? Mimi naona kama unanichelewesha tu.
Hata kama inamhusu rafiki yako John Mapua.
Unasema John Mapua?
Twende bwana kwenye supu.
Haya, kama supu na mishakunywa. Niambia sasa habari za John.
Amalizia basi.
Kwa hiyo hata kama ninge kwenye ile bakuli, si ndio? Nimekwambia inatosha. Wewe niambie.
Oh, sawa. Si unajua mimi nakaa karibu na John? Basi nimemuona Neema Kindule anaingia kwake.
Msemaje?
Ndio, kama ulivyonisikia. Neema Kindule. Cha kushangaza toka aje hamna hata mtu mmoja aliyewahi kwenda kumsalimia. Alafu ghafla binti wa ile familia, na unaijua historia yao, alafu anakuja kumsalimia.
Alikaa kwa muda gani?
Wewe unahisi alikuwa anaongea nini?
Mbo, mimi nakuuliza wewe umekaa kwa muda gani?
Lisaa hivi au nusu saa hivi.
Hapo kabali.
Wakaondoka pamoja.
Wala kujua alikoelekea.
Ndio, endelea kunywa supu. Waliondoka, walikuwa kama ni marafiki wa zamani sana. Wanacheka kwa furaha. Katika maisha sikuona hata siku moja John kama atakuwa na furaha na mtu yoyote katika ile familia.
Hawezi. Hawezi.
Basi kwa nini sasa Neema alimwalika kwao?
Unanitania?
Nimewaona kwa macho ya mwenyewe wanaongozana.
Oh, uliona vibaya. Neema kweli ni mtoto mdogo, lakini hawezi kusaliti familia yake.
Haya, mimi ndicho nilichokiona hicho. Tena John alikuwa akimchangamkia sana binti yule.
Kumfanya adui yako afikirie hana cha kuogopa.
Maliza mnywa supu tuondoke.
Kama binti yako alivyosema, nipo hapa kwa ajili ya matembezi tu.
Vipi? Ongeza kinywaji?
Ndiyo, kama hakuna shida yoyote.
Hakuna shida. Neema, tena ukanisaidia jikoni. Njoo mama mpenzi. Sikiliza John, nilikuwa nakupenda sana.
Hata mimi nilikuwa nakukubali sana.
Mambo yaliyotokea ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Nilimwambia binti yako na nilikwambia na nilimaanisha, chochote kilichotokea miaka 10 iliyopita ni historia. Sasa hivi naangalia mbele. Unafikiri itagharimu kiasi gani sasa hivi ukitaka kujenga nyumba kama hii leo?
Kwa nini unauliza?
Nilikuwa najiuliza, ungetarajia nini ikiwa ungeuza milioni 200?
Sio ya kuuzwa.
Kwa uelewa wangu, kila kitu kwenye hii dunia kinauzika. Vipi, Kevi yuko wapi? Maana safari yangu yote ya kuja hapa ni kutaka kuonana naye.
Je, huoni ingekuwa bora kama msingeonana?
Lakini tulikuwa kama pete na kidole zamani.
Najua.
Na ikiwa anajua kwamba nimekuja hapa kulipiza kisasi? Hapana. Ninataka kumwambia usoni mwake kwamba si kweli. Je, hiyo haitoshi kuwa sababu?
Na yote ulioniambia natamani kinywaji kingine.
Lakini uliniahidi kwamba hutokunywa mpaka uonane na binti yako.
Ahadi mara nyingine inawekwa ili ivunjwe.
Nahitaji kunywa, nahitaji kunywa zaidi.
Kuna kitu chochote ambacho nachoweza kukusaidia? Maana unakunywa sana rafiki yangu.
Unajua wewe ni rafiki yangu mwema sana Ninja, lakini mimi ovyo, mimi sio.
Hiyo sio kweli. Unakunywa sana labda. Wewe ni rafiki yangu siku zote, na unajua nampenda sana binti yako kama wa kwangu mwenyewe.
Vero binti yangu penzi, oh, mimi ni wahovyo kabisa. Yaani nimejijengea jela yangu mwenyewe Ninja.
Sijakuelewa na maana gani?
Yaani hapa uoga ndio umetawala. Ujue toka uniambie John kapita pale, kwa kweli sina cha kufanya, nasubiri tu matokeo itakavyokuwa basi.
Unasubiri kitakachokuwa. Nini kitakachotokea?
Maana hujui Sodoma na Gomora.
Sodoma na Gomora. Sasa mbona unaniacha?
Achana na mimi.
Ah bwana. Hebu simama tuongozane wote. Safari tumeianza wote pamoja bwana. Iweje uniache njiani?
Hata ukikimbia vipi, huwezi kwenda mbali vya kutosha. Ni kama unajikimbia mwenyewe tu.
Lakini ulijaribu.
Nakumbuka babangu alivyokuwa anahangaika kuishi kwenye kibanda wakati wote, na wewe unawaza ni lini utaishi maisha yenye heshima. Na siku zinavyozidi kwenda unafikiri labda hiyo siku haiwezi kuja. Na siku ilipofika ikanyakuliwa na ikanilazimu kukaa miaka 5 bila kwenda kokote. Na wakati wote watu wanaendelea tuna mambo yao, mimi nimekaa tunasubiri.
Lazima utakuwa unajisikia vibaya.
Unataka kujua nilikuwa najisikiaje?
Mimi?
Ndiyo. Si bado uko hapa? Ni miaka mingapi imepita bado uko humu ndani? Si miaka 15?
Ndiyo, lakini
Naam, sote tuna magereza yetu. Grace, hicho ndo kitu nitakachokisema. Mengine yana nondo kama nilofungwa, lakini gereza la kweli ambalo huwezi kutoroka liko hapa.
Ni kweli. Naona umekuwa mtu amesema sana tangu mara ya mwisho kuonana.
Nimeona mengi sana Grace. Nilipoachiliwa kutoka gerezani, niliapa nikasema sitokaa sehemu moja. Nimefanya kila jitihada mpaka sasa unaniona hapa, na kwa tajiri kadogo na busara nilizookota okota.
Natamani kukuamini.
Sote tumeishi kwa kile kilichonipata mimi, wewe, Kevi kwa miaka 10. Tumeishi na hakuna nitakachoweza kumfanyia Kevi, wewe ama mtu yoyote yule kitakachozidi maumivu ambayo sote tumeishi nayo. Hivyo nimeamua kusahau, yamekwisha. Dunia bado inazunguka na mimi nipo sasa. Hicho ndo muhimu kwangu.
Samahani, nilichelewa. Mmeshamaliza mambo yenu?
Sijui, mama yako ndo mwenye maamuzi.
Ni Sigina anapiga, naenda kuongea naye jikoni. Alo, Sigina. Hapana, sasa kwa nini niwe na hasira? Kuna mambo nilikuwa najaribu kuyaweka sawa. Usijali, nikikuona nitakwambia. Ndiyo, sijabadili mawazo. Nitakuja kwako baadaye kama tulivyoahidiana. Sigina, usijali kuhusu matatizo tuliyokuwepo nayo.
Nadhani yote yataisha. Unamwonaje? Si mtu poa sana?
Sigina?
Hapana, Jioni. Si bora tulivyomleta hapa?
Bado sina uhakika.
Wewe tatizo lako na wasiwasi sana, lakini najua mjomba atafurahi.
Sijui, lakini afadhali tujue. Nenda kamwite mjomba Kevin, nadhani ipo nje.
Unawakutanisha?
Ndiyo, natumaini sitofanya makosa.